Tuambie sasa, unatamani kuwa nani wewe kwenye hiyo ndoto yako?
Mjeshi.
Unatamani kuwa mjeshi. Ya, tutaenda kupiga story na Gideon ili kujua ni nini ambacho yuko nacho na ni kitu gani ambacho kimeweza kumtokea. Hii inaitwa TJ Online TV, mimi naitwa Kabuju. Unaweza kunipata kwa namna hiyo. Tumefika katika nyumba ambayo anaishi mtoto Gideon. Hapa ndipo anapoishi na tutaenda kupiga naye story mbili tatu ili uweze kujua ni nini. Ule msemo wa hujafa hujaumbika ndio utaenda kujidhihirisha kwenye hiki ambacho utaongea na Gideon. Kwa nikukaribishe uendelee kuwa na mimi, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako ya TJ Online TV, itakuwa imekaa poa sana. Comment yako ni muhimu sana. Ila pia kama utakuwa na mtu ambaye anakutana na changamoto na matukio yoyote yale ambayo ya kijamii, basi unaweza kutugusa kwa namba ya 0688361477. Itakuwa imekaa vizuri sana ukinigusa, tapita na hiyo story, then Watanzania wataweza kujua ni watu gani ambao wanaishi katika changamoto na ni changamoto zipi ambazo watakuwa wanazipitia. Tuanze ndani ili tukapiga story na Gideon ili uweze kujua ni nini ambacho kilimkuta.
Tupo.
Asante sana. Habari yako?
Karibuni.
Asante sana kwema.
Asante sana, karibu.
Na asante sana. Habari za hapa.
Karibu. Njema.
Mtazamaji wa TJ Online TV, nikukaribisha tena katika wasaa huu wetu mzuri ambao tunakwenda kupiga story sasa na Gideon ambaye ana changamoto ya kukatika mikono, ambayo mikono yake yeye imekatwa. Maanake ile kauli niliyosema kwamba hujafa hujaumbika, sasa ndio wakati huu inaenda kudhihirika. Tutajua ni shida yake ni nini mpaka ikapelekea mikono yake kukatwa, lakini pia tutajua mfumo mzima wa maisha yake, anaishi maisha ya namna gani, na jamii inayomzunguka na yenyewe huwa inamchukuliaje kulingana na hali aliyokuwa nayo. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho tutaenda kuzungumza nacho, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya TJ Online TV, lakini ukacomment pia na kutuambia ni nini ambacho wewe kama Mtanzania. Kuwa na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Gideon, hebu tuambie jina lako kamili, unaitwa Gideon nani?
Gideon Yohana Kamigwe.
Gideon,
Yohana Kamigwe.
pengine mimi sikusikii vizuri. Hebu kuwa na amani, kuwa free, yani kuwa huru. Mimi najua wewe ni mjanja, au sio? Yeah, kuwa free. Gideon Yohana Kamigwe.
Kamigwe.
Okay, una umri wa miaka mingapi sasa hivi? Una umri wa miaka mingapi?
11.
Miaka 11. Na unasoma darasa la ngapi? Darasa la ngapi?
La tatu.
Unasoma darasa la tatu. Shule inaitwaje shuleni unaosoma?
Jeshi la Wokovu.
Okay, unasoma Jeshi la Wokovu.
Lakini marafiki nao wengi.
Marafiki unao wengi? Na una marafiki ambao wanakuchukulia kama mtu wao wa karibu sana. Na okay. Na kulingana na hiyo hali yako uliokuwa nayo ya kukatika kwa mikono, unawezaje sasa kusoma au kuandika? Unawezaje kuandika yani?
Kuandika andika na mdomo.
Unatumia na mdomo, kwamba kalamu unaweka mdomoni then unaandika, unabananisha kalamu na mikono.
Nabananisha miguu. Miguu. Hii.
Okay, na ndo unaweza kuandika.
Mkono.
Labda mimi mtazamaji wa TJ Online TV, ni kati naendelea kupiga naye story hapa, nitakuwa na hamu ya kuona namna gani Bwana Gideon ana uwezo wa kuandika kama alivyotuelezea. Na unapotumia hivyo, je, unaandika tu vizuri kabisa?
Andika sema nakuwa nachoka.
Unaandika, lakini kuna wakati unakuwa unachoka. Kwa hiyo inabidi uwe unaandika kwa utaratibu taratibu. Na uko darasa la tatu umesema? Okay. Mtazamaji wa TJ Online TV, wakati tunaendelea kupiga story, kuna daftari hapa. Kuna daftari hapa lipo na nitatamani mimi mwenyewe nilishike, lakini yeye sasa nitampa kalamu hii. Hii kalamu nitoe hichi. Okay. Ananiambia nitoe kizibo hichi, nakitoa nampa, anashika mwenyewe. Okay. Kama unavyoona ameweza kushika yeye mwenyewe, lakini mimi nitamshikia daftari hapa ili aweze kutuandikia. Tunamsogezea kiti. Okay. Unakuwa unainama hapa, takuwa chini sana. Okay, hebu tuandikie sasa chochote hapo kwenye hilo daftari ili watazamaji waweze kuona ni namna gani unaweza kuandika.
Naona hivyo ndivyo anavyoandika mtoto Gideon kwa kutumia mdomo, lakini pia anasapoti kalamu hiyo kwa mikono yake ili kuandika maneno ambayo yeye mwenyewe ameona ni vyema kuyaandika. Aya, asante. Au unamalizia mame mimo mu, ngoja malizie. Hizo ni silabu. Aya, asante, basi natosha. Mtazamaji wa TJ Online TV, nadhani hiki ndicho alichokiandika Gideon. Ameandika hapo ma, me, mi, mo, mu. Maanake ni kwamba kwa kuandika hivyo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Gideon ana uwezo wa kuandika kwa kutumia mikono yake ambayo nimebaki kama naweza nikasema kama butu. Sijui kama nitakuwa nimepatia vizuri kuongea hivyo. Gideon, unaweza kutumia muda gani labda kusema kwamba unapopewa kazi ya kuandika?
Kama wengine washamaliza wapiga kelele, mwalimu anafuta.
Okay.
Lakini kama hawajapiga kelele, mwalimu anaacha.
Mwalimu anaacha ili na wewe uweze kuandika. Okay. Unawezaje kumaliza kujibu mitihani kwenye muda ambao wanakuwa walimu wamepanga, au wewe wanakuandalia muda wa kwako mwenyewe?
Muda wote tunaweka pamoja, lakini tunamaliza.
Naam. Unamaliza. Na okay, sawa. Ni ndoto yako ni ipi? Tuambie sasa, unatamani kuwa nani wewe kwenye hiyo ndoto yako?
Mjeshi.
Unatamani kuwa mjeshi. Kwa nini unatamani kuwa mjeshi wakati tunaweza kuona kazi ya jeshi inahitaji ubebe silaha, unahitaji upambane, na kwa hali ambayo uko nayo wewe,
Kwa vifaa vyao maalum,
kwa vifaa vyao maalum. Okay, wakikupa naam.
mikono ya chuma ile.
Kuna kutengenezea mikono fulani ya chuma hivi. Umependa kuwa mwanajeshi. Ni safi sana. Mtazamaji wa TJ Online TV, nadhani umemsikia Gideon anachotamani. Anasema ndoto yake kubwa ni kuwa mwanajeshi. Licha ya kuwa kwamba hana mikono yote miwili, lakini anatamani kuwa mwanajeshi. Hebu niambie mahitaji yako makubwa kwa sasa hivi. Ungependa labda Mtanzania ambaye anatazama sasa hivi TJ Online TV akusaidie nini na nini kwenye hiki ambacho unapitia sasa hivi? Ungependa Mtanzania labda akusaidie nini na nini kwenye hiki ambacho unakipitia sasa hivi? Yaani tamaa yako kubwa kusema kwamba bana, mimi nikipata hiki, nikipata hiki, nikipata hiki, hata nikija kuwa mkubwa ninaweza nikaishi maisha yangu mimi mwenyewe. Labda ongea kwa Watanzania. Angalia kamera sasa wakati unaongea, ili unamwambia Mtanzania mimi nataka kusoma.
Kusoma, mikono,
Na unahitaji mikono, unahitaji kusoma. Okay, na nini kingine ambacho unakihitaji?
chengine nyumba ya kupanga,
Unahitaji nyumba ya kupanga. Nyumba ya kupanga kwa maana kwamba hapa angetokea mtu ambaye atakujengea nyumba ya kupanga kwa ajili ya kupata kodi ambayo ikuwezeshe kwenye mahitaji yako, si ndivyo?
Ada ya shule.
Ada ya shule. Na vipi je kama labda ikitokea mtu akasema bana, tunakupeleka shule labda ukasome, yani wakakusomesha yani. Kwa wewe hilo unalionaje? Unaonaje labda akitokea mtu akasema bwana, mimi nakupeleka shule kukusomesha? Kwenye mahitaji yako ungehitaji upate labda mikono ya bandia, si ndio? Upate na mtu ambaye ataweza kukupeleka shule. Kwani sasa hivi hausomi?
Nasoma.
Sasa hivi unasoma. Okay, lakini ni vipi sasa unawezaje kufika shule?
Shule. Siku napanda bajaji,
Okay.
nyingine pikipiki,
Na unaenda mwenyewe?
ni ya dada.
Unaenda wewe na dada yako ambaye mnasoma.
Alioanua nguo.
Okay, mnasoma shule moja au yeye anakupitisha shule afu naye anaenda shuleni kwake?
Mimi niacha uhasibu pale.
Okay.
Afu anaendelea huko.
Shule yenu iko Uhasibu. Okay. Kwa unatoka huku mpaka Uhasibu. Sawa.
Tengine natembea magari kwa imejaa.
Unatembea kutoka huku, yani kutoka stendi ya magari mpaka Uhasibu, ambao ni Mtongani mpaka Uhasibu. Unatembea kwa miguu.
Hauhofii chochote labda barabarani?
Bali navuka.
Unavuka tu vizuri. Da, okay. Na ulishakutana labda na changamoto yoyote kwa hiyo hali yako uliokuwa nayo? Ulishakutana na changamoto yoyote labda kulingana na hiyo hali uliokuwa nayo ya wewe kukatwa mikono?
Nilipitaga sehemu ananiambia hana mikono ule.
Wanasema hivyo. Ndio, yani hiyo sasa ni moja ya changamoto. Wewe unaichukuliaje wakikwambia hana mikono ule, wewe unasemaje? Au wewe unaonaje yani?
Mama zao anasema msimamie mwenzenu hivyo.
Okay.
Mtakuwa na hivyo hivyo kama mwenzenu. Na wangu na safari.
Unaendelea zako na safari. Kwa hiyo umeshairidhia hali yako, ushaikubali hali yako, si ndio? Safi sana. Jasiri sana. Mimi nimependa ujasiri wako bana Gideon, kwa sababu wanasema chochote ambacho utakachokuwa umekutana nacho kwenye maisha yako basi kipokee kama mfumo. Changamoto zifanye kama mfumo wa kukufikisha wewe mbali. Wao wakikwambia huna mikono, waone tu kitu cha kawaida, lakini kikubwa amini kwamba katika hiyo ndoto yako ambayo iko katika kichwa yako, basi wewe unatakiwa uipambanie ili uweze kufanyaje. Mtazamaji wa TJ Online TV, nadhani umemsikia mtoto Gideon alichokiongea, na kwa mujibu wa kwake yeye mwenyewe anatamani kuja kuwa mwanajeshi, lakini pia kuna mahitaji ambayo ameyahitaji kwa ajili ya yeye kujikimu kwenye maisha yake, lakini pia kwa ajili ya elimu yake. Kikubwa zaidi ni yeye kupata elimu, maanake ni kwamba anahitaji kusaidiwa kupata elimu, lakini elimu tu peke yake haitoshi, bado stili atahitaji na uhitaji wa maisha kuishi kama mwanadamu, yani kupata yale mahitaji muhimu ya kama mwanadamu, nikizungumzia labda pengine chakula, mavazi. Namba ya baba Gideon ambaye ni baba yake itapita hapo chini, lakini na yeye pia tutazungumza naye ili atupe kiundani zaidi ni nini haswa kikubwa kilitokea na kumkuta mwanaye Gideon mpaka kufikia kwenye hali hii. Lakini pia naye atatuelezea ni mfumo gani wa maisha ambayo anaishi na Gideon, lakini pia anayeishi yeye kama yeye kwa ajili ya kuilea familia yake hapa mtaa huu wa Unguja Mtoni Mtongani Temeke. Mtazamaji wa TJ Online TV, aliyeko hapa mbele yako ni baba mzazi wa Gideon. Atatueleza ni nini ambacho kilimkuta Gideon mpaka kufikia hali ambayo yuko nayo. Kaka, habari ya kwako?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa. Ndio, ndio.
Majina yangu ni matatu. Naitwa Yohana Kamigwe Girayo, na karibuni kwa ajili ya taarifa hizi ambazo nimefurahi kuona Watanzania wapate kujua nini kinachoendelea juu ya Gideon.
Naam. Ndio. Asante sana, asante.
Gideon alikuwa ameenda likizo kwa babu yake, lakini changamoto iliyojikuta ni hiyo.
Ndio, ndio.
Lakini inakuwaje? Alipoenda kule alipatwa na hilo tatizo wakiwa shamba.
Okay.
Babu yake alikuwa ameenda kuweka jembe mahali ili kusudi apate kurudi wapate kupitiana. Sasa Gideon mvua alipoiona inaendelea endelea kutokana na mazingira ya ule moto, kulikuwa na moto pale kwenye zile nyumba. Huwa mara nyingi shambani kuna nyumba zile ndogo ndogo zile za kujikinga mvua au jua. Sasa aliona moto unakaribia kuzima, akaenda kuwasha. Sasa alikuwa na shati yake ya mikono mirefu ya Yanga hivi yani, ehe. Sasa ile shati ilivyoshuka mkono nani moto tu, basi akataka yeye afanyeje, aivue ili kusudi aepukane na ule moto. Sasa ile nguo ikazidi kutanda, alipoifikisha tu maeneo fulani vikawa moto umekuwa mkali, hatimaye akazidiwa, akawa ameanguka chini. Hatimaye babu yake akamkuta katika mazingira yale. Walivyomchukua kumpeleka nyumbani kidogo, kutoka nyumbani pale kwenda hospitali ni mbali, wakaona itakuwa kesho. Kufika kesho wamempeleka hospitali, lakini hospitali wakampa matibabu kwa sehemu, wakamrudisha nyumbani. Sasa katika kitendo cha kumrudisha nyumbani, hali ile mikono ikawa imekuwa hali yake mbaya zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kusema wamlete tena, hali ikawa imeshakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wakamfikisha mahali fulani panaitwa Urambo, wakawa wamemshusha kwa sababu sisi ni watu wa Kigoma. Kwa hiyo walikuwa wameenda likizo Kigoma. Kwa hiyo kufika pale Urambo walivyomshusha, kaonekana hata damu hana na nini, wakamkimbizia hospitali Kutokana na hali yake walimshusha kwa sababu basi alikuwa amelipanda lilitoa harufu zaidi.
Mikono ilikuwa inatoa harufu.
Ilikuwa inatoa harufu mazingira yake yale. Kwa hiyo hali yake ikawa ni mbaya kweli kweli. Sasa matokeo yake ikalazimika pale hospitali wakasema sisi hatuwezi, apelekwe Kitete. Kwa hiyo akawa amepeleka Kitete pale Tabora, hatimaye na Kitete wakasema uwezekano huyu mtoto tena kwa hali hii alishaharibika. Ikaonekana sasa ni lazima akatwe mikono. Wakahitaji fedha, japo kwamba tulimtoa kule Ulamba kwa gharama kwa shilingi 100,000 na kitu, maana ambulance tulikosa. Ambulance walitaka 250,000, sisi tukawa hatuna huo uwezo. Kwa hiyo ikaonekana tutumie tu njia ya private, gari ambalo ni la mtu, tukamlipa 150,000, akawa amemleta mpaka hospitali. Kwa hiyo hospitali pale Kitete walisema kwamba inalazimika katwe mikono. Kwa hiyo kwenye mikono wakataja kila mkono mmoja 550,000.
Maanake ni 1,100,000.
1,100,000. Lakini wakasema kwamba kwa kila siku kwa muda wa wiki moja na nusu atakuwa anatumia gharama ya dawa ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ikawa hivyo, baadaye wakawashusha ikawa 30,000.
Kila siku.
Waliposhusha kuleta 15,000, tukauliza vipi hali yake inaendeleaje? Sasa kipindi hicho anapata hilo tatizo, mimi nilikuwa hospitali nimefanyiwa operation ya mishipa. Mishipa ilipasuka kutokana na ule pressure kubwa kutoka kwenye pipe ya mshipa mkubwa wa damu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa katika mazingira ambayo maana yeye mimi nimefanyia operation tarehe 4, umeona, mwezi wa kwanza, yeye akawa amepata ajali mwezi tarehe 8 mwezi huo wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo nilikuwa bado sijapona vizuri. Tumekaa katika mazingira haya sababu ya tumelipa madeni tu hapa karibuni, kwa sababu hata uponyaji wako umekuwa umechukua gharama sana na tukupata msaada wa aina yoyote. Nishukuru tu wazi kwamba kwa Watanzania ambao wamenisikiliza, najua tu, lakini zaidi ya yote ni kwamba bado tunahitaji msaada sana, kwa sababu ana tatizo la allergy, lakini bado kufika kwake shule shida, bado kuna gharama pale shule zinahitajika, ada zingine zinahitajika, gharama zingine za yeye nenda rudi, kwa sababu huwa bodaboda walikataa wakasema kutokana na hali ya mikono yake, lakini wakataka nini? Wakataka bajaji. Bajaji ni shilingi 3,000 kwenda kurudi shilingi 6,000. Kwa hiyo inaonyesha hali bado sio nzuri na vipato vyetu jinsi vilivyo.
Okay.
Kwa hiyo bado kuna gharama pia. Yeye huwa mara nyingi namuwazia sana kama kungekuwa na uwezekano kwa kweli, Mungu kama akitusaidia Watanzania wenye moyo, yani zaidi ya huyu mtoto namfikiria leo mimi nipo, kesho sipo. Mara nyingi sana huyu mtoto huwa mara nyingi namsaidia usiku, kwa sababu na halali bila nini, bila feni. Hata kujifunika hawezi, kwenda chooni hawezi kujisaidia mwenyewe na kujisafisha.
Saidia mwenyewe.
Kwa hiyo mara nyingi niko naye. Sasa huwa nawaza kwamba kama kuna uwezekano kutokana na ile asome na ile afikie kwenye kilele ambacho kinahitajika, mimi ningeomba watu kabisa wenye moyo wa Tanzania na watu wa nje na mahali popote ambapo Mungu atakayemgusa yoyote, kwa kweli vitu vitatu, kwa kweli Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana iwezekanavyo, hasa elimu cha kwanza, ni elimu ni uti wa mgongo. Lakini cha pili, mimi ningetamani kuona kwamba apate hiyo mikono angalau imsaidie, lakini pia ningetamani apate hiyo nyumba anayoitaka Gideon, kwa sababu naona kila siku ananiambia jambo hili. Sasa kama baba haupo haupo, na kweli najiuliza inakaaje, kwa sababu nikasema sasa unatakaje? Akasema ningepata vyumba vitatu, viwili vya kupangisha, kimoja cha kwangu. Nikamwambia unawaza mambo makubwa, labda tokee mtu atusaidie hilo jambo, kwa sababu kweli akitusaidia itakuwa imekusaidia. Na sasa ndio nitakuwa nasoma na wapangaji na wabana wananipa ada. Kwa hiyo naona kama ni swala la msingi kwa sababu kuna kesho, na namba zangu za simu ni 0755 94 36 61.
Okay, sawa. Shughuli yako kubwa ni ipi?
Mara nyingi sana nilikuwa na shughuli za biashara huko nyuma, lakini kwa sasa tangu nimepata hili tatizo, na kwa sasa naendelea tu na huduma tu za kiroho.
Huduma za kiroho ukimaanisha kama
Ni mtumishi tu na
ni mtumishi, maanake ni kwamba ni mchungaji sasa. Okay.
natumika kwenye ngazi za uchungaji.
Okay.
Najishughulisha sana na huduma hiyo tangu nimepata wokovu.
Okay.
Nilikuwa katika mazingira haya.
Sawa sawa. Nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema wakati umefika pale ni Urambo,
Urambo.
damu ya Gideon ilikuwa iko
Aliishiwa kabisa damu, aliishiwa damu akabaki na damu moja na kitu.
alishiwa kabisa damu. Sasa mlisurvive vipi kumtoa pale mpaka kumfikisha hospitali?
Hospitali walimshushia kwanza kituo cha polisi.
Okay.
Kwa hiyo kituo cha polisi watu wakaja mabodaboda, watu wengi nini. Sasa katokea bodaboda mmoja ndio akatusaidia, akawa karibu katika ile mizunguko ya hapa na pale, hiki na hiki, vitambulisho nini, kusudi mambo yote yaende sawa. Huyo bodaboda mpaka sasa hivi namba yake tunayo, tunawasiliana, tunamshukuru sana kwa hatua aliyofanya, na ndio aliyojitoa damu, na baadhi ya wengine walichangia tu kwa hatua ya kumfikisha pale.
Mnawasiliana. Sawa. Okay.
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Watanzania ni wakarimu sana. Bodaboda ambaye pengine kuna watu wanawatafsiri kwa namna nyingine tofauti, ndiyo aliweza kwa namna moja kuokoa maisha ya Gideon, kwa sababu damu yake ilikuwa imeshaisha kabisa. Maanake ni kwamba kama asingeweza kupata damu kwa wakati ule, pengine hata hospitali asingeweza kufika kwa ufasaha sana. Shukrani za dhati ziende kwake bodaboda ambaye amejitolea damu kwa ajili ya kuokoa uhai wa Gideon. Cha mwisho labda kuzungumza ni unahitaji Watanzania wafanye nini labda juu yako, lakini pamoja na familia yako nzima?
Naam. Kwa ujumla wa Tanzania naamini kabisa wapo ambao wana moyo pia, na mimi niseme Watanzania wote wana moyo, kwa sababu hakuna mahali ambapo ninajua wazi kwamba neno hili litaenda bure. Wako watu ambao Mungu atawagusa, na hata wale watakayesikia au kuona hiki kipindi, mimi ningeomba kama kuna uwezekano, afya yangu mimi mwenyewe haijakaa vizuri, nikiwa namaanisha kwamba nahitaji matibabu, hasa tupate bima, mtoto apate bima, ni kitu cha muhimu sana, na pia mahitaji ya mtoto kama nilivyoelezea. Lakini pia kwa mimi zaidi, kama kuna uwezekano wa watu kufika, waje wafike waone hali zetu, maana kuna wakati mwingine mazingira mtu anaweza kaelezea mtu asiamini. Tunawakaribisha tu mje mfike muone hiki kinachoelezewa. Wengine kuna uhalisia, mwingine anaweza akasema labda sio kweli, umeona kwamba labda amechukua tu mtoto wa mtu, lakini huyu ni mtoto wangu ambaye ni mtoto, nikiamini wazi kwamba watu hata sura tu mnatuona.
Ni mapapai ni mapapai ya kwenye mti mmoja yanaonekana.
Kwa hiyo shida nyingine ni hii allergy. Hii allergy inamsumbua sana. Sasa hivi tunampaka asali, lakini pia kuna shida akianza kujikwarua tena mgongoni anapata shida, na ndio hasa inapelekea kutokujifunika shuka mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunamwacha wazi, namfunika baada ya kuona kipindi fulani, nazima feni, akisinzia sasa ndio nazima feni ili kusudi apate kausingizi.
Kamanda, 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 mimi nakuita kamanda kwa sababu ndoto yako umesema ni kuwa mwanajeshi.
Na jeshi.
Kamanda Gideon au nikupe na vyeo kabisa, Sergeant, Sergeant Gideon. Hebu sasa zungumza, angalia kamera afu zungumza na Watanzania
Mimi neno langu ni wasanii nisaidie mikono na marafiki zangu wale wa mipira, tucheze, tufurahi.
na wenyewe unahitaji wakusaidie. Hebu wataje, ni mshabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Bana, huyu ni mwananchi, huyu ni mwananchi mtani wa jadi. Mimi naye ni watani wa jadi, mimi ni mshabiki wa Simba bana. Sasa hebu wataje hata wachezaji wawili watatu pale Simba pale, I mean pale Yanga pale, ili na wenyewe waone kwamba tuna mtu anaitwa Gideon bana, yuko na changamoto fulani tunahitaji kumsupport.
Gideon.
Hebu nitajie hao wachezaji.
Pacome.
Pacome Zouzoua. Bana, mtazamaji wa TJ Online TV, umemsikia Gideon alichokuwa anazungumza, lakini pia nadhani babake na amezungumza kwa undani zaidi tangu changamoto yake ambayo imemkuta na sababu kubwa iliyosababisha mpaka mikono ya Gideon kukatwa. Gideon mwenyewe ameomba kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, ameomba lengo lake kubwa aweze kupata mikono ambayo mikono hiyo pengine ikamsaidia yeye kufanya baadhi ya vitu. Si kwamba umekatika moja kwa moja kabisa, bali unaonekana kabisa kiungo hiki kama atapata mkono wa bandia ukapachikwa hapa, basi pengine ukawa ndo mkono wenye kumsaidia sana, tofauti na mkono wake huo wa kulia. Kwa hiyo Mtanzania ambaye utaguswa na hali hii ya Gideon, namba ya baba Gideon itakuwa inapita hapo kwenye TV yako, basi utaweza kuwasiliana naye na kuweza kumsaidia Gideon. Elimu ndo kitu kikubwa ambacho Gideon anakihitaji, kwa sababu lengo lake ni kuja kuwa Sergeant Gideon kama mwenyewe alivyotamani. Mtazamaji wa TJ Online TV, mimi sina la ziada, ni kama walivyotoka kuisikia familia hii ya Gideon pamoja na baba yake. Wewe na mimi, jukumu letu ni kumsaidia Gideon kufikia malengo yake na kutimiza ndoto zake. Kama unaguswa, basi utafanya kile ambacho Mungu amekubariki kukifanya. Kwa yeyote ambaye ataguswa, basi Mungu naye atamwongezea zaidi na zaidi. Langu jina naitwa Kabuju. Endelea kutizama TJ Online kwa matukio mengine na mengine, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu TJ Online TV, comment na like, itakuwa inapendeza sana. Hadi wakati mwingine.